Mtazamaji karibu, langu jina ni Jacqueline Masawe, lakini leo niko na Dr. Alex kutoka hospitali ya Makole jijini Dodoma. Na kubwa zaidi tukumbuke kwamba leo ni siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa Chagas. Unapenda kufahamu ugonjwa wa Chagas ni nini? Andamana pamoja nami. Dokta, karibu. Tukiwa tunasema ugonjwa wa Chagas tunamaanisha nini hasa?
Ugonjwa wa Chagas ni ugonjwa unaoenezwa na mdudu ambaye anaitwa kumbusu, na pia unasababisha shida katika moyo na mfumo wa chakula,
Kwa nini ugonjwa huu umekuwa hauzungumziwi sana, pengine wameupa ugonjwa wa kimya kimya?
kwa sababu umekuwa kesi zake nyingi zinatokea bara la Amerika Kusini na bara la Amerika Kaskazini. Hivyo bara la Afrika limekuwa likikosa kesi za Chagas disease kwa sababu ya kutokupatikana na hivyo vimelea vya huo ugonjwa.
Tukibaki hapo hapo, mdudu wa kumbusu, sasa kissing bug, maana nyingine inaweza kaleta tafsiri nyingine kwa huyu mdudu.
Ndio.
Sasa inakuwa vipi mpaka anaitwa kissing bug?
Kissing bug, yeye ana tabia ya kutembea huku akiwa na busu. Kwa hiyo mara nyingi utasikia sauti za kubusu, maana yake huyo mdudu yupo katika harakati zake za kutafuta mtu wa kuweza kumng'ata au kutafuta chakula.
Kumbusu.
Ndio.
Yaani ninajaribu kulifananisha na ugonjwa na maana nyingine. Ndiyo, anabusubusu akiwa anatafuta chakula.
Ndio.
Sasa atanibusu sikatai, ila sasa nitajuaje kwamba kaniachia madhara?
Ndio. Kwa huyo mdudu akisha kubusu, akisha kung'ata, atakuachia doa ambalo litakuwa jekundu. Sasa kwa nchi zetu hizi, wadudu ambao wanatufanya tupate doa liwe jekundu ni wengi. Kwa yeye inakuwa tofauti kidogo. Akisha kung'ata anakuachia ile alama nyekundu, baadaye itapata uvimbe. Sawa? Baada ya miezi kadhaa, wiki 4 mpaka wiki 18, unaweza ukapata dalili ya kuvimba ile sehemu uliong'atwa, pia kuvimba kope za kwenye macho. Pia unaweza ukapata homa kali na kupata maumivu ya mgongo, ya viungo. Baadaye kabisa inaweza ikakupelekea madhara makubwa ambayo utapata shida ya moyo na shida.
Dokta, kabla hatujaendelea hapo kwenye dalili sasa, huu uvimbaji wa kope unakuwa vipi?
Ndio. Uvimbaji wa kope, unaweza ukavimba jicho moja au macho yote mawili. Ina maana kope ya nje, ngozi ya juu inavimba na kupata wekundu.
Kwa nini bara letu la Afrika? Kwa maana hiyo kwamba hawa wadudu hawapo?
Mdudu ambaye anaeneza huo ugonjwa yupo kwa hapa Afrika, ila vimelea vya huo ugonjwa kwa Afrika ndivyo havipo. Hivyo inaipelekea bara letu kuwa huru dhidi ya Chagas disease.
Taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani zinasema kwamba watu milioni 7 duniani kote wanaathirika na ugonjwa. Tukija sasa hapa kwetu Tanzania, hali ikoje?
Ni kweli kesi zimekuwa nyingi kwa vifo na ugonjwa wa Chagas disease, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania hatujaweza kupata kesi yoyote na wala kifo chochote kuhusiana na ugonjwa wa Chagas.
Dalili zake hasa ni zipi za ugonjwa?
Kwa mara nyingi dalili zinakuwa hazionekani kwa mwanzo, lakini kuna baadhi ya jamii huonesha dalili ya homa, maumivu ya mwili na upande wa tumbo, mfumo wa kula, kukosa choo, pia na kuhisi mapigo ya moyo yakienda mbio.
Enda mbio kuliko kawaida.
Yes.
Sawa, umetutajia dalili za awali. Je, dalili sasa ambazo ni kuu ambazo zitapelekea pengine mimi kwa zile dalili za awali nimezizembea sijazitibu, ni zipi kuu ambazo hata pengine nikienda hospitali yawezekana ikawa ni kazi bure?
Endapo utaona unahisi mapigo yako ya moyo, hapo itaashiria kuwa mdudu, vimelea vya hiyo Chagas disease vimeshafika katika nyama zako za moyo na kusababisha moyo wako ushindwe kudunda vizuri na usiweze kupampu damu ipasavyo. Ndipo itakupelekea wewe umauti. Pia dalili nyingine ya hatari ni kushindwa kupata choo.
Wazungu wenzetu wanasema intestinal obstruction, endapo pale utumbo wako unaziba na kupelekea kushindwa kupata choo. Hiyo ni dalili hatari zaidi.
Okay, athari sasa ni zipi hasa za ugonjwa wa Chagas?
Utashindwa kupata choo na pia vile vile na kufanya ushindwe kula, na pia vile vile kwa sababu inaenda kwenye nyama za moyo, zitakufanya moyo wako ushindwe kupeleka damu sehemu mbalimbali za mwili wako na kupelekea viungo vyako vya mwili vinavyohitaji damu zaidi kama ubongo, figo, ini kushindwa kufanya kazi, mwisho wa siku na kupelekea umauti.
Okay. Ni kundi gani sasa lipo hatarini kwa ugonjwa?
Kesi nyingi za zilizoripotiwa katika hayo mabara, kwa vijana wakati wameonekana wakipata huo ugonjwa sana kwa sababu ya shughuli mbalimbali wanazofanya kupitia mashamba, shughuli za kilimo, shughuli za misitu, ndipo wanakutana na hao wadudu kwa wingi.
Kinga ya huu ugonjwa hasa ni ipi?
Kwa kweli kinga kubwa bado haijapatikana, tuseme kama chanjo haijapatikana, lakini kwa hatua za awali kunaweza kujikinga kupitia kupunguza misitu, tuseme kupunguza vichaka, hicho ndio Kiswahili fasaha, kupunguza vichaka na pia majani marefu kuyapunguza ili kupunguza maisha ya wadudu ambao wanaeneza hivyo vimelea vya ugonjwa wa Chagas.
Ugonjwa kwa bara la Afrika hususan nchi yetu ya Tanzania ni mgeni na watu, jamii nyingi hazina uelewa kuhusu ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Pengine inawezekana ukitokea hata kwenye jamii watu wakasema ugonjwa wa mlipuko.
Ndio.
Nyinyi sasa kama wataalamu wa afya mnahakikisha vipi katika kuwasilisha elimu hii kwa jamii?
Wizara ya Afya kushirikiana na watumishi wake watajitahidi kutoa elimu kati ya wananchi katika semina, kufanya vikao na pia hata daktari na mgonjwa endapo wanapatiwa matibabu wanaweza wakapata muda kidogo kuelimishana juu ya huo ugonjwa, kwa sababu Tanzania pia tunapokea watu international kutoka sehemu mbalimbali. Tunaweza tukapata mgeni ametoka Mexico, ametoka Brazil, akaja na hizo dalili, pia anaweza akahudhuria hospitali zetu na tukaweza kumtambua kwa haraka na kuweza kumpatia matibabu ili simpelekee katika umauti.
Kuna dawa ambazo mgonjwa anaweza akatumia na akapona kabisa ugonjwa.
Ndio. Kiukweli kwa bahati nzuri huu ugonjwa una dawa na dawa zake zipo mbili tu ambazo ni za vidonge, hivyo zimeonyesha ubora na uimara katika kupambana na huyo mdudu wa Chagas. Kwa hiyo endapo tumepata mgonjwa yoyote au kesi yoyote imeripotiwa kuwa kuna mtu anapata maambukizi ya ugonjwa wa Chagas, hivyo atapatiwa matibabu na kupona kabisa.
Okay, jamii ifanye nini sasa ili kuepukana na ugonjwa wa Chagas?
Iwe tayari kupokea elimu ambayo Wizara ya Afya kushirikiana na watumishi wake itakayotolewa, kuweza kuipokea na kuwasikiliza na kutendea kazi. Kwamba tumeambiwa kuna ugonjwa wa Chagas, kwetu haupo, lakini tunaweza tukapata mgonjwa, tunaweza tukapata mgeni katoka nao Brazil, katoka Mexico, katoka USA, kaja nao akaweza kutuambukiza na sisi, kwa sababu ule ugonjwa unaambukiza kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine kupitia majimaji. Sasa yale majimaji yake unaweza ukayapataje? Unaweza ukayapata during kushare vyombo, hata pia kujamiana. Kingine kwenye kuongezewa damu au kupandikizwa kiungo.
Inawezaje kuambukizwa kutoka kwa mama mjamzito na mtoto aliyembeba?
Mama akiwa amepata maambukizi ya ugonjwa wa Chagas anaweza akamwambukiza mtoto wake kupitia damu katika mfuko wa kizazi, tunaita kondo la nyuma, wazungu zetu wanaita placenta. Kwa hiyo anaweza yule mdudu akapita kwenye placenta akaingia kwenye mishipa ya mtoto na kuweza kumwathiri na mtoto. Hivyo unaweza kazaa mama akajifungua mtoto ambaye ana maambukizi tayari ya ugonjwa wa Chagas, kwa sababu mate yana kwenye tezi linalotoa mate pia linapokea damu, hivyo huyo mdudu anaingia kwenye hilo tezi anaishi, pia Utatoa mate ambayo yanakuwa yamebeba hicho kimelea.
Sasa mate hapo kivipi? Okay, kujamiana sasa ni mpaka mchubuko utokee au?
Ukifanya ngono zembe ambayo hujatumia kinga, mkapata mchubuko, majimaji ya upande wa pili yakahamia upande mwingine, pia atakuwa ameambukizwa huo ugonjwa. Mainly kabisa unaambukizwa kwa njia ya huyo mdudu ambaye ameambukizwa, ambaye ana huyo mdudu, akikung'ata anakuambukiza. Sawa. Njia ya pili.
Okay, ninataka kuzungumzia, ngoja niweke sawa, maambukizi kutoka kwa mtu mwathirika na mwingine ambaye sio mwathirika.
Okay.
Yes.
Maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, tunaweza tukaambukizwa kupitia mdomo. Sawa? Kupitia mdomo, majimaji ya mdomo. Ambukizi la pili kupitia ngono zembe, kupitia vifaa vya hospitali ambavyo tunavitumia hospitali, vinaweza vikawa vimebeba hivyo kimelea cha mdudu wa Chagas. Pia kupitia uchangiaji wa damu, unaweza ukachangiwa damu ambayo imebeba vimelea vya mdudu wa Chagas. Pia kupitia kupandikizwa viungo mbalimbali vya binadamu, mfano unapandikizwa figo ya mtu ambaye alikuwa ana ugonjwa wa Chagas.
Okay, Dokta, tunashukuru kwa muda wako. Karibu tena wakati tutakapokuhitaji ukaribia kwa ajili ya kuielimisha jamii.
Asante, asante, asante sana.
Okay, mtazamaji, nashukuru kwa muda wako kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi kuhusiana na ugonjwa wa Chagas na sasa unaufahamu Chagas ni nini, dalili zake, pia madhara ni yapi, lakini maambukizi ni yapi na ni wakati gani sahihi wa kupata tiba. Langu jina ni Jacqueline Masawe, lakini nilikuwa na Dr. Alex kutoka hospitali ya Makole jijini Dodoma. Kwa heri na karibu tena wakati mwingine.